Imekuwa ni mazoea kwa watu wengi wenye ulemavu kukaa na kusubiri msaada, lakini kwa binti Mwamvua Juma imekuwa tofauti, kwani yeye amekuwa na ndoto za kupata elimu licha ya maisha magumu anayopitia. Juma Kapipi amekutana na Mwamvua na hii ni taarifa yake.
Naam, nipo hapa katika kata ya Chemchem, nimemtembelea binti mdogo akifahamika kwa jina la Mwamvua Juma Kashinde mwenye umri wa miaka 18. Lengo la kumtembelea binti huyu ni kutaka kujua maisha yake binafsi ambayo amekuwa akiishi na mama yake mzazi katika kata hii ya Chemchem. Alizaliwa akiwa na utimamu wa viungo vyote vya mwili, lakini baada ya kuzaliwa mwaka mmoja tu ndipo alipopata mtihani wa kuugua.
Ilitokea tu tatizo kidogo, niliugua, mwili ukawa unachoka, ndo hatima yake ndo nikawa hivi.
Mwamvua ameishi hivyo huku akipata usaidizi wa malezi ya mama pekee. Hata muda ulipofika wa kwenda shuleni alitamani kufanya hivyo, lakini hali haikuweza kumruhusu.
Hiyo bahati sikupata, sikusoma shule mpaka nimefika umri huu.
Kwa kweli akili yake ni vizuri, tena mwelewa mzuri tu, hata mtu akawa aga anamfundisha fundisha hapa anaelewa vizuri tu, na kalamu yenyewe penseli anaishika tu vizuri.
Ameendelea kuwa na uhitaji huo wa kupata elimu kwa muda mrefu ili naye aweze kutimiza ndoto zake, lakini sasa kadri umri unavyozidi kwenda ndivyo matumaini yanavyozidi kutoweka.
Kwanza jinsi nilivyo, ulemavu wangu tofauti kama wengine, alafu umri umeshaenda.
Walemavu ni wengi, lakini wanajitahidi, wanaajiriwa. Nishawahi kwenda pale mahakamani kumfuatilia cheti cha kuzaliwa, nilikuta mlemavu. Kwa hiyo nilivyomwona ile mama, yani shingo haijiwezi, lakini kaajiriwa pale mahakamani. Nikawaza na mwanangu angejaliwa kusoma, angepata hata vikazi akajishughulisha hata kidogo, asingeendelea kulainika hivyo.
Haijalishi kutokuwa na elimu ya darasani, lakini Mwamvua ana uelewa mpana kiasi hata cha kuweza kutumia simu ya kiganjani. Mbali na kupiga na kupokea simu, lakini anaweza kutuma ujumbe mfupi. 45 62 59. Kutokana na ulemavu alionao ambao haumpi hata fursa ya kuingia barabarani kuanza kuombaomba kama walivyo walemavu wengine. Maisha ya Mwamvua yangehitaji zaidi msaada wa elimu ambayo ingeweza kumpunguzia lindi la umasikini uliogubika maisha yake. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.